Tuko maeneo ya Buguruni and of course tumekuja kwa ajili ya kumtembelea moja kati ya ndugu yetu. Yeye ana matatizo kidogo, na mimi naitwa Lakson Mwalili. Tupo naye sasa hivi. Unaitwa nani ndugu?
Ndo Samir Hassan.
Samir Hassan.
Ndio.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ni kwetu, hapa niko baba yangu, naweza nikasema babangu mzazi. Lakini naishi na mama kufikia mamangu mzazi na babangu washaachana muda mrefu sana.
Hivi nini ambacho kinakusumbua?
Kinachonisumbua sana naweza nikasema ni nerves zangu ndio zinanisumbua. Kwa sababu chanzo cha kuumwa kwanza nakumbuka ni ugonjwa tu wa ghafla tulitokea usiku. Nakumbuka siku ambayo na asubuhi yake nafanya mkutano wa taifa, nakumbuka ndio tatizo ambalo lilianza, nakumbuka. Kipindi niko form 4 naweza kusema hivyo.
Ilikuwa mwaka gani?
Sikosei kama 2017 hivi nahisi au 16.
2017, 2016.
Nahisi kitu
Sasa hivi kama miaka 4 imepita.
imepita.
Sasa nini ambacho,
Nahisi minne, yaani sina sana kwa sababu ni muda mrefu sana, ni muda sana kikweli. Mpaka akili yenyewe ishapoteza akili tena, ishaanza kusahau tena. Maana ni muda mrefu sana kikweli.
na kipindi hicho ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini labda?
Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya mtihani ambao nilikuwa niko form 4, lakini baada hapo kufanya mtihani nikaambiwa kwa na babangu ni kwa sababu nilifanya mtihani mmoja tu, sijafanya mitihani yote. Nimeshindwa kufanya mitihani yote kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo ilinibidi sasa nianze kukaa nyumbani na kusubiri nimeshapona ili nianze kulisi tena mtihani kurudi upya tena mtihani wa kufanya form 4. Lakini naona hali kila siku inavyozidi inazidi kuwa mbaya. Yeah.
Okay, so lakini ulishamaliza mitihani yako kabisa.
Sikumaliza yote, nilifanya mtihani mmoja tu ambaye nakumbuka nilifanya graphics civics sijui sina hakika vizuri, lakini mmoja tu nilifanya. Hata kwenye matokeo ya mtihani wa form 4 yaani sikufikiria tena kufikiria ni kama nitafaulu au kwa sababu sijafanya nilifanya mtihani mmoja tu. Sikuwa tena na fikra kama nitakuja kufaulu tena. Yeah.
Kwa hiyo mambo yalianzia hapo. Na baada ya hapo nini kiliendelea? Ulikwenda hospitali ukapimwa, nini kilionekana?
Baada hapo nikaanza kuhangaika hospitali. Si peke yangu, nilikuwa pia na wazazi wangu, baba yangu na mama yangu wote wakawa wananihangaikia. Nilikuwa naenda uzuri hapo nilikuwa nina kipaji cha graphics. Kwa hiyo nilikuwa najuana na msichana mmoja au dada mmoja anaitwa Wastara Juma. Kwa hiyo ya Wastara huyu wa Bongo Movie, mke wa Mariam Sajuki.
Wastara huyu huyu?
Kipindi hicho nilikuwa naye pamoja. Mimi nilikuwa kama timu yake. Nilikuwa kama timu yake, lakini kwa jinsi alivyoniona uwezo wangu wa graphics na kipaji changu, hahitaji ni hawe mwanawe wa mwingine. Baada ya mwanawe wa kwanza anaitwa Samiri, na mimi pia naitwa Samiri, kaona kama mimi niwe mwanae pia.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi ya graphics kwa Wastara.
Nilikuwa nafanya graphics kwa Wastara pia. Pia nilikuwa ni master plan wa kazi zake ambazo anafanya.
So ulikuwa uko chini ya mkataba au ulikuwa mnafanya kiurafiki?
Nilikuwa sio chini ya mkataba wala nini. Pale nilikuja kama timu tu, lakini baada ya kuona mimi kama nilikuwa timu Wastara, lakini baada ya kuona nina kitu, kwa hiyo akanifanya kama ni moja ya familia yake. Yeah.
Kwa hiyo ukaridhika kwa jinsi ambavyo yeye alikuchukulia kama mtoto wa familia.
Yeah, nilizia kwa sababu kwa nikula na kula, kuvaa na vaa, lakini nilikuwa sifikiri tena kama nitafikiria vitu vya mbele vikubwa zaidi ya kuwa naye karibu, kwa sababu ni star. Basi kwa akili nilikuwa najisikia kwa sababu niko na star, basi nikawa najifikiria, yani najikuta happy sana kwa sababu niko karibu na star. Sijakufikiria mbele kabisa, ila nilikuwa najua sana graphics.
Umefanya naye kwa muda gani?
Nimefanya naye miaka mingi sana kikweli, mingi sana. Takriban hata 4 nafika naweza nikasema.
Kwa hiyo mnafahamiana vizuri tu.
Namfahamu vizuri kuliko yeye na yeye anavyonijua mimi.
Baada ya matatizo na yeye, nadhani mlikuwa mnaongea kwa sababu ni mtu ambaye umekaa naye kwa muda mrefu. Yeye anazungumza nini au ni kipi kilitokea baada ya tatizo hili kutokea?
Baada ya mimi kupata matatizo, ikabidi sasa nirudi nyumbani kwa babangu, sababu nilikuwa nakaa kwa Wastara muda mwingine mpaka wiki, mpaka mwezi nalala kule kule kwake, naamka kwake. Lakini ikabidi sasa nirudi kwa babangu Ili nianze kuhangaikiwa kwa sababu hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Babangu na mamangu walikuwa wanahangaika hapa na pale, hapa na pale, kila kitu, waenda Muhimbili, waenda hospitali na hii. Kama hospitali kama 8 hivi au 7 tulihangaika nazo, lakini bahati nzuri bahati mbaya tuliambiwa tuangalie upande wa pili. Nakumbuka daktari fulani wa Muhimbili akaambia angalieni upande wa Muhimbili, upande wa pili. Niza kidogo kijana ana matatizo ya Kiswahili. Lakini huzuri ninapokaa pale maeneo ya Fire kuna hospitali inaitwa Dr. Hamiri, kuna daktari anaitwa Dr. Othman ambaye ni anatokea Muhimbili, akasema itabidi huyu afanye operation kwa sababu mikono yake pia ina matatizo. Yeah, kwa hiyo wakafanya operation maeneo haya.
Okay.
Hapa.
Pole sana.
Kuanzia hapa alichana mpaka hapa ili kujua nini ambacho kinasumbua. Kwa hiyo kufanya operation hapa, majibu baadaye yakaja. Ilikuwa kwa sababu pia wazazi wangu hawafanyi kazi na hawana uwezo mkubwa, ile hela kidogo nilichangiwa na watu na baadhi na ndugu jamaa, ilikuwa kama milioni 1.5 hivi. Basi nikafanywa pale operation. Baada hapo nikaa nasubiri majibu, lakini majibu baada ya kuja kutokea majibu hayo, yani hakuwa yale majibu ambayo ni mazuri, kwa sababu waliniambia kwa huna tatizo lolote, huna tatizo lolote. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kuangalia sehemu ya pili. Nazungumzia kwenye mambo ya Kiswahili.
Okay. So kwenye graphics umefanya kazi na Wastara. Kuna baadhi wengine ukiachana na Wastara ambao umefanya nao kazi?
Ni wengi sana. Nikisema baadhi maana yake ni wengi sana. Naweza nikaanza kuhadisia hapa kukwambia hapa mpaka wengine hawajatoka ambao nimefanya nao kazi.
Kwa haraka haraka wale wakubwa ambao umefanya nao kazi labda nani na nani?
Nimefanya kazi na Wastara Juma, nimefanya kazi na Alikiba, nimefanya na kazi na Davina, nimefanya kazi na Nisha Bebe, nimefanya kazi na Diamond Platnumz, nimefanya kazi na wasanii wengine wengi tu nikizungumzia, ni wengi sana. Yeah.
So baada ya kuwajulisha kile ambacho kinakusumbua, nini ambacho wao walifanya au ni kipi ambacho walizungumza au walijaribu kutoa huduma kwako?
Hawa wasanii tukaanza kwanza kwa Wastara. Wastara alikuwa anisaidia kwa mara ya kwanza 10,000, 9,000 hivyo tu, lakini baada ya muda hakati na simu zangu anipokelee. Tunakuja naye kwa wasanii wengine hivyo hivyo, kuwapigia simu akiona tu namba yako niingie wanakata.
Hivyo ushajaribu kuzungumza na Ali?
Alikiba nishawa itasoma mara moja, ni mara nyingi sana. Nakumbuka hata wiki mbili nyuma nilizungumza naye pia.
Ukizungumza yeye huwaga anakuambia nini?
Hali kwa sasa hivi pia ananisaidia, lakini sio kunisaidia kule ambacho mimi ninapohitaji. Yeye anahitaji kwa hela ya sindano, ananisaidia sana. Lakini sio kila siku, kila siku hapana. Ananisaidia 30,000, 20,000, inategemea na yeye siku iko vipi. Lakini pia nishai kwenda kwake na nishai kuzungumza naye hilo swala, kwa sababu mwenyewe aliniita, nishawahi.
Okay. Na kwa sasa hivi jinsi hali ulivyo, na labda kuna yeyote ambaye amejitolea kwenda kufanya check up, kwenda kufanya matibabu kabisa au wapo hangi?
Kikweli sasa hivi hakuna mtu ambaye amejitolea, na ndio maana natafuta msaada kwa watu tofauti tofauti wanisaidie, kwa sababu tatizo langu mimi ni nerves zangu, na pia nachoma sindano muda mrefu sana kwa ajili ya maumivu. Kwa siku nachoma sindano zaidi ya 8, 7. Kwa hiyo kila siku nachoma sindano takriban sasa hivi miaka zaidi ya 6 au 7 au na 5 na sikosei. Miaka mingi sana nachoma sindano. Mwili wangu huu kwa hata sehemu zingine nikikana kuonyesha ni sehemu ambazo yani zina vidonda, yani vidonda hivi unaona.
Okay.
Kote huku yani vidonda, kwa sababu nachoma sindano kila siku ya Mungu. Yani siwezi kuishi bila kuchoma sindano kikweli.
Naona tattoo hapa imeandikwa Wastara. Kwa nini tattoo ya Wastara?
Hii tattoo yule ni kikweli nilimpenda sana yule. Nilimpenda kama awe kama mama yangu kikweli.
Lakini alichonifanyia kikweli sikuridhika nacho, kwa sababu ni mtu ambaye anatakiwa mpaka sasa hivi nachoongea na wewe hayo ananisaidia kwa jinsi nilivyomsaidia, naweza kusema. Kwa sababu nakumbuka yeye alikuwa anaumwa, kuna kipindi alikuwa anaumwa mguu, alikuwa anatakiwa aende China, India, sijui India akafanya operation. Mimi ndio nilikuwa mtu wa mbele sana kumpa support ili apate hiyo hela ili aende akafanywe check up kwa India. Yeah.
Okay, pole sana. So sasa hivi kiufupi ni kwamba wasanii wamekuwa mstari wa nyuma kujaribu katika suala lako kuliwekea mbele, si ndio?
Sasa hivi naona wasanii baadhi wadogo sana ambao wananisaidia, lakini hao ambao nazungumzia hawezi kunisaidia kwa hela hiyo, kwa sababu kipaji chao, yani kipato chao sio kama kile ambacho mimi nakihitaji. Kuna dada mmoja anaitwa Davina Alima Yaya. Huyu dada ndo mtu ambaye sasa hivi ananisaidia sana kikweli, siwezi kuongopa. Ananisaidia hela ya sindano, lakini mimi ninachotaka ni kupona, kwa sababu kila siku nachoma sindano, kila siku nachoma sindano, mpaka lini? Kwa hiyo lazima ili nipone moja kwa moja, na ndio maana naomba msaada ili niweze kusaidiwa na wananchi, mtu yote mwenye uwezo ili aweze kunisaidia ili niweze kupona.
Kwa hiyo sindano moja kwa siku ni kama shilingi ngapi?
Sindano moja kwa siku ni shilingi 5,000.
5,000.
Kwa hiyo na huwa nachoma kwa mpo mbili. Kwa hiyo mpo mbili maana yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo naweza nikaenda hospitali zaidi ya mara 4 au mara 3. Kwa hiyo ni 30,000 mpaka 25,000 natumia kwa siku moja. Sina kazi, wazazi wangu hawana kazi, hakuna mtu mwenye kazi zaidi ya kuwapigia tu mastaa. Na ukipiga mastaa kama hao wanakata simu, wanaishi vipi? Unaenda hospitali, na mimi hospitali sikufichi, nilianza hata nikawapeleka, nadaiwa hela nyingi sana. Mpaka mwenyewe hospitali ananionea huruma kwa sababu nadaiwa hela nyingi, pia wanashinda kunikatalia kwa sababu ndio hivyo naumwa. Yeah.
Yeah, kweli. So check up ambayo labda kutokana na ugonjwa na nini ambacho au ni hela ngapi ambayo inatakikana ili uweze kufanyiwa check up nzima na kwa matibabu kabisa?
Pesa ambayo inahitajika, kwa sababu nimeongea na daktari wangu na yeye ndio ambaye ananisaidia mpaka sasa hivi nilipo, kwa sababu nilikuwa nipo kitandani. Sasa hivi mpaka naweza kidogo kusimama, maana yake kwa hii daktari wangu anahangaikia. Kuna kipindi nilisaidiwa na mtu mmoja, mdada fulani hivi yuko nje, alinisaidia milioni 2. Hii milioni 2 niweza kupata dawa, tulitumia mpaka kidogo na kidogo naweza nikasimama na nikaongea kama hivi, lakini kwa siwezi hata kuongea, yote nilikuwa nipo kitandani. Kwa hiyo imenibidi sasa nianze kuongea na daktari, akaniambia kuwa inahitajika milioni 5 na bima nipate, kwa sababu hata nikipata bima kwa sasa hivi haiwezekani kuwa nikatibiwa ugonjwa ambao nilikuwa nao, kwa sababu gharama yake ni kubwa sana. Kwa hiyo mpaka ifike ni mwaka mmoja, hii ndio bima iweze kufanya kazi kwa tatizo langu mikubwa. Kwa hiyo nahitajika nipate milioni 5 ili niweze kupata dawa na ili niweze kurudi kwenye hali yangu ya kawaida, na ili niweze kufanya surgery ya vidole vangu ili vidole vangu virudi kama vile ambavyo vinatakiwa yani. Sababu hapa vilivyo vidole yani havinyooki. Kwa sababu hata ukisema uvute hivi unaweza ukavunja. Unaona? Ukisema uvute kwa nguvu unakuvunja, kwa sababu unaona na hata ngozi ya huku na huku niko tofauti yani. Unaona? Kwa hiyo sasa unaweza hata ukachukua wembe ukakata hapa nyama na usisi chochote. Naweza hata nikwambia chukua wembe kata hapa itoe nyama, siwezi kuhisi chochote. Yani napata maumivu ubazi wa huku, ubazi wa huku ni hivi hazifanyi kazi. Yani kila ukicha matatizo, yani vidole vinazidi kupinda yani. Sasa naomba sana nipate msaada ili mtu aweze niweze kusaidiwa.
No. Okay, tunashukuru sana Bwana Samir kwa kuwa na wewe leo. Ni jambo la msingi, na kwa wale ambao watatizama watakuwa na moyo ambao nahisi watakuwa na kitu cha kuchangia kwenye hili. So tunakushukuru sana.
Asanteni sana. Kikubwa nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie ili niweze kuendesha maisha yangu, niweze kusaidia pia na familia yangu na pia na wadogo zangu. Naomba mnisaidie ili niweze kunyanyuka na niweze kufanya mambo mengine katika maisha yangu, kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya biashara, pia nilikuwa nafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka nirudi kule ambacho mimi nilikuwa napataka.
Okay. Basi tunakushukuru kijana mwenzetu, tunakushukuru kwa kila kitu. Sawa?
Kila kitu kitakaa sawa, usijali.